Safina. Safina.
Sahi, vipi?
Nilikwambia kuwa leo usizurure zurure ovyo na usiende sehemu yoyote bila kuniambia. Unaelekea wapi sasa?
Naenda darasani. Kwani kuna nini?
Nyoka aliyemng'ata Kendi alikuwa anakufuata wewe nyuma. Amegeuza tu baada ya mimi kuingilia kati hapa ndo akarudi kule nyuma. Nilikwambia kuwa sasa hivi tupo kwenye hatari sisi. Usizurure ovyo. Au unatamani kuona mimi shangazi akiwa ananisema kila wakati, baba akiwa anaona mimi ni mzembe. Hebu nenda darasani huko.
Sawa.
Hai. Una shida gani?
Saa, mwenzako mimi na hofu kama ikitokea nimebeba mimba yako au familia yangu ikijua, sana sana baba.
Karisma, kwanza ondoa wasiwasi na usiwe na hofu hata kidogo. Mimi najua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mimi ni mtu makini sana. Nitahakikisha kuwa kila kitu kinakaa sawa. Lakini nafahamu wewe ni msichana. Kuwa na hofu ya ujauzito ni kitu cha kawaida kabisa. Lakini tutatumia njia salama ambazo zitafanya wewe usipate hiyo mimba. Kwa hiyo ondoa wasiwasi kabisa na usiwe na hofu katika hilo.
Sawa, lakini sasa itakuwaje kama ikatokea bahati mbaya ndio ikawa sasa nishapata hiyo mimba? Unafikiri baba mimi atanielewa vipi na anajua kabisa huku mimi nipo kwa ajili ya kusoma? Sasa atanifukuza nyumbani?
Ni sawa, lakini nikwambie kitu. Umakini unatengenezwa na mimi pamoja na wewe. Nitahakikisha nitakuwa makini sana katika matokeo hayo, wala hautopata hiyo mimba. Na si hivyo tu, kwa sababu una hofu ya mzazi, nitahakikisha kuwa na kusimamia vizuri shuleni, lakini kupata matokeo mazuri katika mitihani yako. Umenielewa? Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna wasiwasi katika hilo. Nafikiri ni muda wewe sasa kuenjoy na maisha ya shule. Wala hupasi kuwa na hofu tena, sawa? Hiyo binti mzuri kama wewe unakuwa na hofu, unaiondoa nuru yako ya muonekano wako kiujumla. Okay? Kwa hiyo kuwa makini eh? Wala hautakuwa hivyo, umeelewa? MK! Njoo. Ndio wewe njoo.
Sawa, umeniita
Sawa. Niko naomba nenda kachungulie kwa kule. Toka hapo.
nikachungulia kwa kule.
Toka hapo nenda kule darasani.
Huyu msichana ni nani? Mbona amekuja hapa ameanza kunisonya bila sababu?
Karisma, mimi naomba nikutoe hofu. Unajua huyu ni mwanafunzi, lakini pia visichana vingi vya hapa shuleni vinatamani sana kuwa na mtu kama mimi, kwa sababu unajua nitafanya majukumu yao ya kishule, lakini mimi nitafanya waishi vizuri shuleni. Sasa unadhani mimi ninaweza nikatoka na kisichana kama kale? Yaani kwa uzuri uliokuwa nao, nikutazama juu mpaka chini, kwa rangi uliopewa na Mwenyezi Mungu, mimi siwezi tena kukuacha wewe nikawa na msichana mwingine. Hiyo laana mimi naitolea wapi? Lakini nikuhakikishie kitu kimoja, siku nyingine akirudia tena, yani kukusonya mbele yangu, nitampa adhabu ambayo hatakuja kuisahau katika maisha yake. Kwa hiyo ondoa hofu kabisa, haitojitokeza, sawa?
Serious?
Yeah, I'm sure. Okay?
Haya, sawa.
Basi nenda darasani, okay?
Okay, thank you.
Okay. Take care. Karisma.
Moyo nashindwa kuhema, muda wote unazima. Nilimpenda kwa sana, ananidharau.
Kuna muda gani toka uhamie shuleni kwetu? Kuna maana gani kuniuliza swali kama hilo? Kama umekuja kwenye shule hii kwa ajili ya kusoma, kaa mbali na Sajedan. Nadhani tumeelewana. Wewe ni mke wa Jedan? Kama ni mke wake basi nionyeshe cheti. Au mwenzetu anatembea na bango. Naona unijui vizuri. Wenzako walihama hadi shule kwa ajili ya kupingana na mimi. So, achana na Sajedan. Kama wewe ni mzuri na unajiamini, basi tuingie mchezoni tubato. Na mchezo huu hauhitaji hasira.
Taratibu bwana. Mimi sikuja kupiga taarifa ili mpigane. Unaharibu kazi yangu. Kibarua hiki mwenzio. Kwa mnapigana mnagombania naye? Kama mmoja wenu kakosa, anaweza kanifuata hata mimi. Jamii nipo single, sina mtu. Dini ndo kwa huyu anaweza kajinyonga huyu.
Mke wangu, msiba utakuwa kwa baba, hivyo tusichelewe, jiandae tuondoke. Tulia mke wangu, hata mimi nampenda binti yangu, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Tulia tukamstiri binti yetu, sio kwenye hali hiyo hata mimi nitahuzunika. Sawa sawa.
Baba nione, wanadamu wabaya.
Hafizi, Hafizi, mbona unashindwa kuelewa hisia zangu siku zote? Ni mtu ambaye nakupenda sana. Mbona unashindwa kutumia bahati hii? Unapendwa na msichana mzuri sana hapa shuleni. Kwa Kwani unahangaika na watu ambao hawana muda na wewe? Nakuomba jaribu kunielewa. Nakupenda sana.
Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini haikuwa rahisi Sahil. Yaani katikati ya kikao nimeshangaa kuna sintofahamu, sijui ni ububu, yaani nimeshindwa kabisa kuzungumza, maneno hayatoki.
Sasa hizo ndio changamoto ambazo sisi wanafunzi tunakutana nazo kila siku, na ndio maana tunataka nyinyi walimu walau mnyanyue sauti zenu zisikike. Kama shule wanafunzi watafariki, utamfundisha nani? Na sio tu kupata ububu, kuna wanaopotea na kufariki kabisa.
Usijali kuhusu hilo, tutalishughulikia sisi kama walimu, lakini linahitaji muda kidogo, sio kwa haraka hivi. So Sahil, vipi kuhusu ile jibu langu? Au bado nafurahia tu kuona machozi ya mwanamke akilia kwa ajili yako?
Kwenye maisha yangu siwezi kuvumilia kuona mtu analia, na hasa pale anapolia kwa ajili yangu, na utakuwa unakosea kama utanihukumu kwa ajili ya hilo, bali kuna vikwazo tu ambavyo vinanizuia mimi kwa upande wangu, nashindwa kufanya hivyo.
Just imagine, nimelia sana gizani, lakini sasa hivi nimeamua nijitokeze tu nilie kwa ajili yako hadharani kabisa. Sahil, hii inaonyesha ni namna gani moyo wangu umekupenda. Yaani moyo wangu umekuchagua kweli wewe. Nimeshindwa kujizuia Sahil. Nimesafiri safari ya mapenzi ambayo siwezi kurudi.
Safina hapo kule nyuma anapigwa na Hafidhi.
Anapigwa?
Tena analia kweli kweli.
Sorry madam.
Sahil, tumalizie basi kuzungumza. We Sahil wewe.
Nakuomba jaribu kuelewa hisia zangu Afizi. Nakupenda sana. Please nielewe kwa hilo.
Safina.
Kaka Sahil, kwani mimi kosa langu nini? Au mimi sifai kupenda hapa shuleni? Mimi tambua nampenda sana Afizi.
Moyo nashindwa kuhema, muda wote unazima. Nilimpenda kwa sana, ananidharau mpaka nawaza labda nyota yangu imefifia. Aloita njema Haina maana, maana kutwa kucha nipo kama mfiwa, nilipozama kujali upendo nilompatia. Hodi hodi mganga, lawile nipige nyanga, niloya bananga, mwenzenu amenirudia. Nyumba niloijenga, wapangaji kuja panga, ya Rabbi nashikiwa panga na kodi nada ama ndo nyota
MK,
Naam.
yangu,
naomba unipishe nizungumze na Safina.
nyota yangu, ile nyota yangu, nyota yangu, kaniacha mwenyewe kakimbia.
Dada yangu kipenzi Safina, hii ni sauti ya ndugu yako anayekupenda sana. Ni sauti ya ndugu yako ambaye hatamani kuona ukiwa unapotea kabisa. Naomba unisamehe kwa kukupiga. Niliapa kuwa nitakulinda na nitakupenda, na sitakubali kuona ukiwa unaumia. Ni kweli upendo na mapenzi ni jambo la hiari na utayari. Una haki ya kumpenda yeyote yule, tena kwa hiari yako, lakini Hafidhi sio mtu sahihi kwa upande wako Safina. Unawezaje kumpenda kijana ambaye alitamani kumuua ndugu yako? Yupo ambaye atakuja atakupenda na wewe utampenda tena, atakuwa mtu sahihi sana kwenye maisha yako, lakini sio Hafidhi. Please Safina, nikwambie tu, hata moyo wako unaotamani kumpa Hafidhi hataweza kuutunza, atauvunja tu.
Kaka Sahil, ni ushahidi gani hicho unachokiongea? Kama ulishindwa kusoma, ulishindwa kula, ulilia asubuhi, mchana na jioni kwa sababu ya Ibtisam, ni upendo ule ule uliokutesa wewe kwa Ibtisam ndio unaoniumiza kwa Hafizi. Please kakaangu, kama kweli unanipenda dada yako, naomba uniache nibaki kuwa na Hafizi. Kaka Sahil, Hafizi ndo furaha ya moyo wangu.
Nilikupa siku 7, lakini ulinidharau, na dharau sio maungwana. Sasa nataka utoke katika kiwiliwili cha huyo binti haraka sana. Toka, toka uende kwenye makazi yako ulioishi kwa wapumbavu wenzako. Toka!
Zanura, uko salama? Haya, nyanyuka. Haya, enda zako.
Nini? Hebu njooni hapa.
Nini? Mmepata wapi ujasiri wa kutembea na huyu paka? Nimemwona kwa macho yangu akibadilika kuwa paka. Tena sio paka tu, ni paka lenye mirangi rangi ajabu. Ili paka litakuja kwa parula.
Usinisogelee hata kidogo. Unataka kuniparua mimi?
Zanura, sikumbuki vizuri lakini zaidi ya mara mbili mara tatu naisikia sentensi kwako kuhusu kuwa paka. Hebu tuambie vizuri, unahusiana vipi na hili?
Hivi ukinitizama mimi naweza nikaa paka? Semeni, mimi naweza nikaa paka? Hebu acheni akili za kushikiwa basi.
Maisha yenu yanategemea elimu. Usikubali kudanganyika kwa vitu vidogo vidogo. Tumeelewana? Kwa hivyo usikubali kushawishika shawishika na shilingi 10,000, vichipsi mnavyopewa. Wewe hadhi yako na thamani yako sio ya shilingi 20,000 wala laki. Ni zaidi ya hicho kitu ulichokipokea kwa wakati huo. Kwa msikubali kudanganyika hovyo hovyo, hata aje mwalimu kwambia mimi nikubalie, nitakupa majibu ya mtihani wangu au majibu ya mtihani wa mwalimu yoyote yule. Usikubali, kwa sababu ana mpango wa kudidimiza ndoto zako. Ye mnavyomuona hapa katulia, ameajiriwa, hakukubali kupotezewa ndoto zake, kapambana, ndio maana mpaka leo kaajiriwa. Sawa? Ko chonde, epukaneni na vishawishi hivi vya ajabu.
Sorry madam, na dharura.
Dharura gani?
Naomba nielekee chooni.
Sawa. Tumeelewana? Kwa usikubali kupoteza ndoto yako kwa ajili ya tamaa ambazo hazina sababu za msingi. Haya sasa, ushapewa mimba, una maradhi na umeharibiwa ndoto zako. Hayo majibu uliyopewa utaenda kujibu kwenye mtihani wa nani? Pambaneni ndoto zenu sawa sawa. Tumeelewana? Naamini hamtaniangusha.
Sorry madam.
Karibu.
Kuna shida kidogo kwenye vyoo vya wasichana. Naomba niruhusu nielekee huko kama matron, naomba ridhaa yako.
Wewe unaendaje kwenye vyoo vya wasichana wakati wewe ni mvulana?
Madam, kuna msichana ameaga hapa sasa hivi kuelekea chooni. Amepata na tatizo akiwa huko. Ameng'atwa na nyoka.
Umejuaje kwa kang'atwa na nyoka wakati uko hapa na hujaenda huko chooni? Hii kwenda kwenye vyoo vya wasichana ndio inatokea ile siku kubakwa, kama head boy amepoteza sijui wallet chooni sijui nini, au unataka uende kabake huko?
Hapana madam, please naomba niruhusu tu nikamsaidie.
Alfonsina, Jemima na Queen, kamwangalieni mwenzenu huko. Na nyewe wengine nendeni darasani.
Sikilizeni. Tumwekeni kwa hapa. Mleteni hapa. Hapo hapo. Jemima, hebu mvue viatu. No, mguu, mvue mguu hapa. Mvue na hiyo soksi. Shaneli, imekuwaje kwani?
Ninachokumbuka wakati natoka chooni nyoka amening'ata.
Pole sana. Haya, simama. Mnisikilize kwa makini sana. Sasa hivi hapa shuleni kwetu kuna nyoka mkali mno. Na huyo nyoka sio nyoka wa kawaida. Kuweni makini sana sana. Na mkawaambie na wengine wawe makini. Sawa? Hebu nendeni darasani huyu.
Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako, changu cha kwangu,